Kea kule Tegeta kwa kocha Man to Man, Man to Man Boxing Club, si mwingine ni Tatiana Ezekiel.
Tatiana Ezekiel Red Corner, moja kati ya pambano pia ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu, sababu Tatiana Ezekiel ilibidi apande kwenye mapambano yaliyopita kutokea katika uwanja vya
Yeah. Ndio.
Mabondia, twendeni na muda.
Hekima, shule ya msingi Hekima maeneo ya Tandale. Alikuweza kutokana kidogo na matatizo ya mpinzani wake, kwa pambano hili likiweza kusogezwa katika wilaya hii ya Ubungo.
Ndio.
Tatiana Ezekiel dhidi ya pambana Tatiana Ezekiel dhidi ya Asia Meshak. Leo sasa
Kabisa. Yeah.
leo ndio leo champion wa kitaa. Huu ni msimu ama season ya tatu.
Season ya tatu.
Season ya tatu tukumbuka tulianza wilaya Temeke pale katika uwanja wa chuo cha Bandari. Tukaja pia
Namuona Mwanamedi Bandola Amani Kisiwani ndani ya mjengo, sio?
masumbu ya kina dada. Namuona pia Dondola, moja kati ya mabondia wenye mdomo kweli kweli.
Kutokea blue corner
Akiwa na msekandi Tatiana Ezekiel.
si mwingine ni kutokea kwa Fadhili Ramadhan kule Golani Boxing Club Kimara, anaitwa Asia Meshak.
Ezekiel. Sawa.
Tayari red corner ameshaingia Tatiana Ezekiel, anayesubiriwa sasa ni Asia Meshak.
Yeah. Yeah.
Huyo ndio Tatiana red corner,
Yeah. Na ana moto sana.
ana moto sana.
Ana moto, anatamani yani aingie haraka sana.
Namuona pembeni yake yuko na bondia mwenzake mwanadada bishi kweli kweli, mbabe wa ulingoni na mdomoni huyo, hana pressure.
Sawa. Namuona ana pressure. Yaani dada naona kabisa ana mbwembwe, anacheza mziki, yani ana pressure kabisa. Kwa hiyo nafikiri burudani itakuwa mzuri, labda nisioni mwenzie kwa unaona mpaka mziki anacheza bwana. Yupo vizuri sana anaonekana.
Yuko vizuri ya, ana jago vizuri kabisa, anaonyesha ishara ya kwamba amepiga tizi la kutosha kabisa.
Ana pressure kabisa.
Mtazamaji wa TV3, mambo haya yote huwezi kuwapata sehemu yoyote ndani ya TV3 tu pekee, kwa channel za 131 kwa mtumiaji wa antena.
Namuona?
Bondia, twendeni na muda.
Hilo itakuwa ni pambano la 4 kwa upande wetu
Yeah.
Kutokea blue corner chini ya kocha Fadhili Ramadhani kutokea kule Golani Boxing Club Kimara, si mwingine ni Asia Meshak.
TV3. Asia Meshak huyo hapo
Asia Meshak ameshaingia. Amevaa bukta ya blue ina rangi ya ufito mweupe.
ya blue.
Kwa hiyo nafikiri kazi itakuwa mzuri, naona nafasi na yeye na bondia ipo vizuri.
Asante sana.
Kwa sababu kocha wake alikuwa naye mzuri, Fadhili Ramadhani.
Yeah, ndio kocha
Nafikiri tunamkaga wote asubuhi kwenye masuala ya mazoezi haya, tunamka wote mazoezi, nenda road work yote. Kocha wake, kwa hiyo kocha wake na yeye kocha mchezaji, na yeye kocha wake ipo vizuri sana.
yuko vizuri na penda sana muonekano wao wote.
Yeah.
Wamevaa vizuri, wamependeza, ni mabondia wa kisasa kabisa kina dada hao.
Yeah. Kwa hiyo pambano nafikiri itakuwa zuri sana kwa sababu naona kila huyu anamtamani mwenzie na huyu anamtamani mwenzie. Kwa hiyo nafikiri itakuwa pambano la mshamsha sana.
Yeah, ni uzito wa kilo 56, raundi ni 4.
Yeah.
Tatiana Ezekiel mwenye bukta ya manjano, lakini Asia ama Asia Meshak amevalia bukta ya blue
Yeah.
Kocha wa Simon Maode, popote ulipo, hebu sogea.
ikiwa na mistari pia miekundu. Moja kati ya mpambano mkali kabisa pia hiyo,
Meja Joshua, tafadhali.
wakina dada ikiwa anaonyesha uwezo wao, machampion wa kitaa sasa kwenye ulingo mkubwa.
Yeah. Safi sana madada. Na washaanza raundi ya kwanza na hiyo. Naona sasa kazi imeanza.
Nimemwona Asia yeye anacheza stance yake ni southpaw.
Asia Southpaw
Southpaw, lakini namuona Tatiana ni orthodox.
mwanadada nini ni Orthodox.
Sasa hapo kivumbi na jasho.
Na mara nyingi na kuna ugumu sana mabondia akikutana akiwa na stance tofauti, inakuwa ni shida sana kwenye kupigana.
Yeah. Sana, na inahitaji akili sana, kwa sababu ukimkuta bondia cha Southpaw na wewe Orthodox, lolote linaweza likawepo muda wote na wakati wote.
Lakini nimekuona wewe
Yaani kwa knockout mapema sana kwa hapo.
nimekuonaga wewe mara nyingi unaweza kucheza kwenye footwork, kwenye stance zote mbili.
Ya. Mimi bwana, kwa jinsi nilivyotrainiwa, na hata sio mimi, hata Kimwanga Mwakyembe naye tupo mabondia pale zaidi ya watatu tunacheza senti, yani stance zote tunatumia.
Ndio.
Southpaw nacheza, Orthodox nacheza. Kwa hiyo ndo jinsi aina ya train to train na kocha. Kocha anakuambia ukiwa stance moja, ukikutana bondia wa stance ile itakusumbua.
Ya kusumbua.
Kwa hiyo jaribu kubadilika stance. Zote ni technique za ushindi.
Ndio.
Na ushindi una mambo mengi sana. Ushindi huwa sometimes sio kwamba kuwa fit zaidi ndio mshindi, hapana. Ili mradi uwe ushindi, uonekane una staili nyingi za kucheza ili uscore point, utumie orthodox, utumie southpaw, yote ni technique za kushinda.
Yeah. Zote ni tekniki za kushinda.
Za kushinda.
Yeah. Tatiana dhidi ya Asia. Tatiana huyu amevalia pensi ya njano, lakini Asia amevalia pensi ya blue.
Yeah.
Pambano mkali kabisa. Hiyo ni raundi ya kwanza, uzito wa kilo 56. Pambano la raundi 4 ndani ya TVC kutokea katika viwanja hivi vya Kifa maeneo ya Mburahati Barafu. Burudani endelevu ya machampion wa kitaa. Raundi ya kwanza imemalizika. Wote wameonyesha burudani nzuri, ukakamavu mzuri kwa pande zao zote.
Yeah. Burudani nzuri sana, wanao wamecheza vizuri. Wamecheza vizuri, burudani ya kutosha vizuri sana.
Yeah.
Naona kocha Fadhili pale akiwa anampa maji bondia wake pale, naona burudani ipo vizuri ya kutosha.
Yeah.
Wanaonyesha burudani vizuri ya kutosha sana. Safi sana.
Sawa, vizuri, lakini pia Cosmas Cheka tuko naye hapa. Champion mwingine na hapa na watu wazito na pia Lali na Cosmas hapa.
Namuona. Namuona. Ndugu yangu.
Niambie bwana Mwaka, mambo vipi?
Kwa sababu
Mambo fresh bwana, tupo katika wilaya nyingine sasa hivi.
Natembea kwa wilaya zetu na ndo kitu kizuri cha ndo nilikwambia tangu juzi kwamba nafurahi na nashukuru bwana Semunyu kwa kuweza kuandaa mashindano haya. Tunaona vitu vingi vya kipaji vya wanawake, vya vijana ambao sasa hivi sisi tunazidi kwenda whatever wenyewe wanasema. Ni kitu kizuri sana. Na sasa tunaona ndo nilikwambia hizi ndio vitu ambazo tunazipenda watu kama sisi.
Waiti wanazozipenda watu kama sisi. Raundi ya pili hiyo, pambano kali Tatiana dhidi ya Asia Meshack, uzito wa kilo 56, pambano la raundi 4.
yeah.
Tatiana ambaye amevalia pensi ya njano, lakini pia Asia amevalia pensi ya blue. Tatiana anaonekana kuwa na nguvu, lakini kiufundi anaonekana hayuko bora, hajakuwa na utulivu ambao Asia ameuonyesha.
Ana nguvu sana Ila hajatulia bado. Hajakuwa na utulivu.
Asia ameonyesha. Tatiana anataka tukupigana.
Anataka kupigana mwenzie ametulia.
Tupigane tubishane. Mwenzake ametulia.
Ila huyu amejiamini nguvu kwa sababu huyu ana nguvu, kwa hiyo amejiamini nguvu zake.
Ndio.
Kwa hiyo bisa nikimforce huyu anaweza kaacha. Lakini mwenzie alikuwa mjanja.
Yeah.
Na yeye ana score
Yuko chini. Ameenda chini, amezidiwa nguvu kidogo.
nguvu. Mwenzie ana nguvu sana.
Ana nguvu sana, lakini sio kwamba amepigwa ngumi kali, hapana.
Ni amechangia na kuteleza, amecheza.
Kuteleza. Ya, lakini na ana force amalize shughuli, lakini kama angekuwa na ngumi kali Tatiana, angekuwa na mpangilio mzuri wa ngumi zake, kwa nguvu zake nafikiri zingeweza kumsaidia.
Na huyu ana force. Yeah.
Mabondia wengine wa kike maarufu hapa Tanzania wapo akina Agine, fanya vizuri kweli kweli kwenye masumbwi. Sasa hivi ni vipaji vingine kabisa.
Safi sana, safi sana. Yaani sasa hivi bwana ngumi zimenyuka sana. Tunaona kama hivi burudani ya kutosha sana. Wanadada zetu hawa wanapiga ngumi yani kama wanaume yani mwanzo mwisho. Yani wanapeleka masumbu yani hao bila kuogopa, ni safi sana.
Mwanzo mwisho.
Raundi ya pili imekatika hii.
Ya, raundi ya pili imekatika, pambano kali kati ya Tatiana dhidi ya bondia Asia Meshack, kila mmoja akiwa katika kona yake. Tatiana akiwa amekaa amenyoosha miguu, lakini Asia Meshack yeye amesimama kabisa. Hiyo inamaanisha Idi Pialale aliniambia bondia akiwa amesimama na uhakika.
Watazame hapo Tatiana mwenye pensi ya njano amekaa amenyosha miguu, anaonekana kabisa pumzi ni kama ile bado imepungua kidogo kutoka kwenye pumzi ya 100 mpaka 70 hivi, kama imepungua kidogo.
Wadada kuingia ndani ya beria na asikae katika eneo lolote la VIP.
Lakini ukimwangalia kwa body language ama lugha ya mwili kwa upande wa Asia Meshack inaonekana yuko vizuri kabisa.
Yeah. Ipo vizuri sana.
Yuko vizuri kabisa. Tuelekea kuelekea katika
Second out of the ring,
raundi ya tatu. Tatiana mwenye pensi ya njano, Asia Meshack mwenye pensi ya blue.
Sasa hivi ametulia sana.
Ametulia,
Tatiana ametulia sasa hivi anapanga ngumi. Naona kocha amemuelekeza.
mwelekeza namna gani,
Anatumia nguvu zake. Maana jamii yule ana jamii kwa sababu ana nguvu.
ana nguvu. Na nimempenda pia Asia Meshack ana uvumilivu, mbishi.
Mbishi. Akubali na yeye, naona bora tupigane tu.
Zile nguvu za Tatiana ambazo anazokutana nazo
Sasa
kwenye kumkumba, lakini bado anaonyesha ukomavu na ni sugu. Sura yake ukiiona Asia Meshack unaweza kufikia atakata tamaa, lakini
bado mbishi, yani bado anabishana kweli, yani mbishi.
bado mbishi.
Yani sana anaweza kacha sasa hivi. Lakini sasa huyu ana force, sijui punzi yake labda ametrain vipi.
Ndio.
Lakini dakika za mwisho inawezekana na wewe ameanza kutulia na kama punzi kidogo imeanza kutulia, lakini naona bado mwenzio huyu bado mvumilivu na bado ana stress, na bado ana uhai wa kuplay, wa kucheza fight.
Ya bado ana uhai wa kuplay.
Na bado naona bado mchokozi, anachokoza, umeona anamiliki vizuri.
Ya, anamiliki vizuri na naweza kuona nguvu zake sasa ni kama zimeanza kumuishia sasa.
Zimeanza kuisha na papa mikono sasa bado kwenye gadi mikono haipandi kwenye gadi, inashuka tena chini.
Tatiana haipandi tena, yeah. Na kama Asia angekuwa anapiga body punch, nafikiri ingeweza kumchosha zaidi, lakini kila mtu anataka kuscore mwanzo mwisho, ndio hiyo kitu ambacho kinacho shindwa kwake Asia. Kama angekuwa anajaribu kupiga tumbo kidogo,
Yaani nguvu huyu kama hizi power za nazo angepiga body punch.
ndio
Angeshinda kwa mapema sana. Lakini anataka kupiga kichwa tu.
mapema
Yaani anataka lenge kichwa tu. Sasa wote wanashindana kichwa, wote vichwa.
Mashindana kichwa, na anachokilazimisha ni kutaka kumaliza pambano.
Sasa sasa hapo weka nikuweke. Mpaka katika bwana burudani, burudani,
Imemalizika. Mawe sio mawe.
Burudani ya kutosha kabisa.
burudani ina yake, burudani tunafurahi, tuna burudani.
Yeah.
Madada akionyeshana umahiri
Wakumbushe tu Said Torrent
Yeah.
TV3.
kichwa kisichokuwa na ubongo yupo ndani ya nyumba.
Burudani kali kabisa ya Tatiana Ezekiel
Sasa vizuri, burudani mkali sana. Kila mtu hataki kushindwa.
23.
akiwa amekaa chini,
Wanaonyeshana ubabe wa kutosha. Kwa hiyo champion wa kitaa.
sio mchezo.
Safari
Inaonekana vizuri kabisa kwenye muonekano wa ngavu ndani ya TV3 tu pekee, champion wa kitaa kutokea Mburahati, uwanja wa Kifa, maeneo ya Barafu hapa.
Ridwan Thomas nawakumbusha tu kwa wale mlioko majumbani mnaweza kufuatilia mubashara kupitia TV3.
Navyozungumzia Mburahati, Mabibo, Manzese, haya ni maeneo sasa hivi ndo watawala wa masumbwi, mabondia wote wakali wanatokea katika maeneo haya.
Yule kule YouTube unaweza kutupata na kupata taarifa zote hizi kupitia Bongo Boxing Safari.
Na hapa ndo kitovu pia cha mabondia kutoka Mburahati ambao wanakuja kufanya mazoezi katika uwanja huu, hasa katika kutengeneza stamina, kwa sababu kuna mchanga pia hapa.
Huyu yes. Kuna mchanga mwingi sana ukizungumzia uwanja wa Gine, uwanja huu huwa wanaojua.
Ndio.
Viwanja vyote ni mchanga, huu ndio unaongoza kwa mchanga huu.
Ndio.
Na mchanga mzuri sana, mabondia wengi ukija saa 9 usiku na wakuta wanafanya mazoezi.
Sasa kama bichi vile.
Yani kama beach hivi.
Sasa leo na hosti mashindano ama masumbwi ya champion wa kitaa. Amerudi vizuri sana Asia Meshack. Nafikiri kuna kitu ameelekezwa, naona amezidisha akili nyingi.
Sana sana amezidi kujiamini.
Yeah.
Amejiamini sana na huwa gadi yake haishuki, gadi ipo juu muda wote. Sasa huyu unaona gadi ishaanza kucheza cheza.
Yeah.
Kwa hiyo na yeye ametulia, unaona kabisa huyu ikashika force KO ameikosa. Kwa hiyo naona ametulia kwa kuangalia tu nicheze kwa staili gani mradi nimalize round.
Pambano kali kabisa hilo, Tatiana Ezekiel dhidi ya Asia Meshack, pambano la uzito kilo 56, raundi ni 4 na hii imekuwa kwenye raundi ya mwisho sasa, tukielekea kumaliza katika pambano hili kali kabisa ambao ni pambano la 4 kwa upande wa TVC leo kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka katika viwanja hivi, nikiwa na champion Idi Pialali
Kali. Madada mahiri sana, madada watakuwa mabondia wazuri sana kwa sababu wanaona alafu wabishi.
hapo baadaye Abishi.
Wabishi, yani ni burudani aina yake sana, ni sana burudani ya kutosha sana. Ngumi mzuri.
Namuona sasa hivi, namuona Asia ni kama Anatoka sana ndani, haingii kama mwanzo alivyokuwa, kwa sababu alikuwa analazimishwa kuingia.
Alikuwa na force KO lakini ameona imeshindikana. Hata kocha yake nao amezidi kumbadilisha kwamba usicheze hivyo.
Ndio.
Hebu badilika kidogo. Na amebadilika, naona kama ametulia kidogo. Hana haraka.
Ametulia kidogo. Hana haraka.
Kwa sababu aliforce lakini kazi bure tu, mwenzie anapishana nazo, kwa yeye anajichosha. Kwa hiyo umeona kocha yake amembadilisha, kocha yake mzuri na amembadilisha vizuri, ametulia, anacheza ngumi. Mwanzo alikuwa anapigana.
Anakuwa anapigana.
Sasa hivi anacheza ngumi mzuri, ametulia na anamuona adui wake. Safi sana. Safi sana.
Amepiga light punch moja nzuri kabisa hapa.
Raundi ya nne na ya mwisho imemalizika.
Asia Ezekiel huyu hapa anaonyesha yuko fiti kabisa.
Ni mawe sio mawe kutokea kwa wadada.
Amenifurahisha kweli kweli.
Mawe sio mawe.
Asia Meshack
Yeah. Hiyo ndio kazi ya Paytime, kampuni nambari 1 ya uandaji mapambano Tanzania.
ambaye amevalia pensi ya blue.
Wengine nyuma wanafuata.
Pambano kali kabisa. Tazama mbwembwe hizo za Asia Meshack.
Hiyo bwana ndo champion wa kitaa.
Ya champion ya kitaa mpaka sasa hivi nafikiri
Lazima utoke hapo uende juu.
Tambiko, popote ulipo,
uende juu ya
Kwa hiyo safi sana, safi sana.
tayari umeshafika katika viwanja hivi, njoo katika meza kuu.
Semunyu bwana namkubali sana, Meja Semunyu.
Na Abdalla
Ananyanyua sana
vipaji.
Mwizemba, James Kitambiko, Abdalla Mwizemba, kama mmeshafika njoeni
vijana mtaani, anafufua leo madogo janja. Sio kila siku ni akina Pialali, akina Dulla Mbabe tu, Akiduku, sijui akina Baby Class.
Ndio.
muhakiki majina yenu.
Labidi kuna wengine watoke chini waende juu ili mradi ngumi ziwe zipande.
Huku bondia Shabani Sefu pamoja na Simon
Sasa
Yaani vizuri sana sana sana.
Haole mjiandae baada ya matokeo kutangazwa.
kinachosubiriwa ni majaji wote watatu waweze kutupa matokeo ya pambano kali
Niwakumbushe tu tupo live kupitia TV 3 kwa wale watumiaji wa StarTimes, wale watumiaji wa YouTube unaweza kufuatilia matangazo haya live kupitia Bongo Boxing Safari.
kati ya Tatiana Ezekiel dhidi ya Asia Meshack.
Vile vile kwa wale watumiaji wa mtandao wa Instagram na mitandao mingine unaweza kupata update mbalimbali kupitia Official Big Time. Kumbuka hii ni Ndondo Champion ya Kitaa 2023. Tupo katika wilaya tatu, wilaya ya Ubungo tukianzia kule Temeke, Kinondoni, sasa tupo Ubungo, tunapewa nguvu na Smart Gin, Clouds Media Group, Creative B, Robi One Farmers, magazeti ya Global TV, magazeti ya Champion, bila kusahau Global TV Online.
Jaji watatu nasubiri aweze kutupa matokeo kati ya Red Corner Tatiana Ezekiel ama
Yeah, mawe tu,
Ya
Blue Corner Asia Meshack.
mikono fululu kutokea hapa Mburahati Kifa.
Ni pambano la nne kuweza kulionyesha kupitia mapambano ya champion kitaa kutoka katika wilaya ya Ubungo, maeneo ya Mburahati Barafu, katika viwanja vya Kifa hapa, moja kati ya viwanja maarufu kwelikweli kwa wakazi wa Dar es Salaam.
blood. Maarufu sana. Watu wanapenda sana ngumi. Watu wamejaa bwana.
Ndio. Ndio.
Watu wamejaa sana wanaangalia ngumi.
Matokeo yanaonyesha jaji namba 1 Shabani Muhamila ametoa 39 kwa 38.
Yaani safi sana. Wamejaa watu wengi sana wanaangalia burudani.
Jaji namba 2 Mohamedi ametoa 37 kwa 38. Jaji namba 3 Mkwayu Ramadhani ametoa 38 kwa 37. Mshindi kwa split decision ni kutoka red corner Tatiana Ezekieli.
Ameshinda.
Tatiana Ezekieli ameweza kushinda kwa pointi dhidi ya mpinzani wake Asia Meshack.
Mawe sio mawe.
Ni kweli ameshinda, ni sahihi kabisa kwa sababu alimzidi kinguvu na baadaye akaja akatulia, kocha alimuelekeza vizuri, kwa hiyo zipo sawa sawa bwana.
Lakini sio mbaya sana pia hata kwa Asia Meshack ameweza kuonyesha uwezo. Nafikiri aliscore vizuri sana
Man to Man Boxing Club kutokea kule Tegeta, kazi yao hiyo.
Tatiana mwanzoni. Burudani yote hiyo.
James Kitambiko, kama tayari umeshafika, njoo kwenye meza kuu. Pambano linalofuata kutokea red corner chini ya kocha Maneno kule